Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION Hamisa Mobeto amejibu kile ambacho ameweza kukifanya Kajala mara baada ya kuweza kumtuhumu ya kwamba amesababisha mtoto wake mrembo kabisa, namzungumzia Paula, kuweza kujiingiza kwenye ulimwengu ambao sio ulimwengu wake, na ameongea hayo yote kulingana na kile ambacho kimeweza kujitokeza kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa Rayvanny, na ni mara baada ya Rayvanny kuweza kuposti kitu kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini pia akawa amefuta, yani zikawa zimepotea na kutokomea kusikojulikana.
Hivi unahisi Rayvanny aliposti akijua lazima tu wambea wa Bongo watazichukua na kumsaidia kuzisambaza?
Kuna mawili, maybe aliposti tu akiwa anajua ni kawaida, lakini labda akatafutwa na mwanasheria wake akamwambia that is bad.
Oh, yeah.
Inawezekana, lakini pia huenda labda kwa sababu leo ni Valentine time na kuna mambo mengi yanaendelea sana mitandaoni, so maybe aliamua kufanya hivyo pia kwa ajili ya kunogesha sikukuu bila kufikiria mambo mengine mengi kwamba anaweza kaibuka pia. Mwana HAS_BILLION pia unaweza kutuambia na wewe unahisi Rayvanny alipoweza kuzipost hizi alikuwa anategemea kitu gani? Lakini sio mbaya tu kusomea kile ambacho ameweza kuandika pia upande wa Hamisa Mobeto, kwa sababu Kajala ameshamtuhumu na Hamisa naye pia amefunguka.
Hamisa ni mtu ambaye sijui, sidhani kama namfahamu vizuri, lakini kwa namna ambavyo namfahamu kupitia Instagram, though tunaonana, tunamuona, tunafanya naye kazi na nini, lakini siwezi kusema namjua kwa masaa mawili matatu tunayokutana.
Ndio. Ndio. Tunafanya na interview, yes. Maisha yake halisi.
Lakini kwa namna ambavyo namfahamu Instagram, sio mtu wa kujibizana, ya kwamba mtu akimtumia ujumbe lazima ujibu.
Ndio.
Sio mtu wa kufanya hivyo. Na ukiona amefanya akiwa anaposti kwa kujibizana na mtu, like watu wanamuongelea kila siku Hamisa, watu wanamuongelea kila siku, lakini sijawahi kukutana na posti nyingi, leo kajibizana na huyu, leo kajibizana na HAS_BILLION kamposti hivi.
Ni manake haujaona sana akiwa na posti kwa kujibizana na mtu. Okay. Ni mi kwanza niwape pongezi management yake, kwa sababu na uhakika kwa asilimia zaidi ya 90 management yake ndo ambayo inamfanya hivi.
Wanamcontrol vizuri
Ndio maana kwenye akaunti yake pia ukienda anajiposti yeye na biashara, akienda mbali mtoto, akienda mbali sana kuwish mambo mazuri kwa marafiki wa karibu, management, wafanyabiashara, mambo kama hayo.
yeye na mambo yake. Yes, yeye. Ehe. Oh, yeah.
Maybe kwa leo kwa sababu ameamua kutuwekea kitu cha kitofauti, ameandikaje?
Ehe, na ndo nilikuwa nataka kusema ukiona kamjibu mtu basi ujue kuna jambo limemgusa.
Limemgusa. Yes. Okay, sawa.
Hamisa Mobeto ameandika, jamani, hata kama Hamisa Mobeto ndiyo jumba bovu lenu la kutupia takataka, ifike mahali ifike ukomo.
Ameandikaje? Ndio.
Siamini kama baada ya kukaa na kutafakari cha kuexplain kuhusu haya mmeona mimi ndio ninaweza kuwa damage controller.
Ndio. Ndio.
Kajala, hiyo tarehe 9 mwanao aliniomba nimtoe lunch. Nikamwambia inabidi niongee na wewe kwanza, na nikakupigia simu ukaona ni sawa tu.
Ndio.
Nilimtoa lunch na muda wote nilikuwa naongea na wewe kwenye simu mpaka nimemrudisha hapo gym kwako mimi mwenyewe soon after lunch.
Ndio. Okay.
Na huoni kama unaongea uongo hadharani bila woga? Siku ninatoka na Paula alikuwa na nywele hizo za kwenye video. Naomba nilaumiwe kwa kukubali ombi la kumpeleka mwanao lunch na si vinginevyo.
Na kwanza nadhani ilibidi ampongeze, sio kumlaumu, kwa sababu mtoto ndo aliyeomba halafu yeye akaitikia.
Okay, naomba nilaumiwe kwa kukubali ombi la kumpeleka mwanao lunch na si vinginevyo.
Okay.
Mimi ni mama, mfanyabiashara, mdau na balozi wa makampuni mbalimbali.
Aha. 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 Aha.
Brandi yangu nimeijenga kwa muda mrefu.
Ndio.
Hivyo, ningependa iheshimike na isichafuliwe kwa shutuma za uongo kama hizi. Mimi pia ni mzazi na mtoto kwa mama yangu kama ilivyo wewe.
Okay. Ndio.
Nimeona nisafishe upepo mchafu huu uliouelekezea kwangu siku hii ya wapendanao.
Ndio. Okay.
Lakini zaidi you will hear from my lawyer.
Eh bwana.
Rest assured, sitaliacha hili lipite bure.
Eh bwana.
Nafikiri itakuwa fundisho zuri na kwa wale wote ambao wamekuwa wakichafua jina langu kwa upuuzi wao. Rest, I mean you will hear from my lawyer zaidi hiyo. Yani zaidi. Sasa naona mambo yamekuwa ni mambo.
Mamekuwa ni magumu kidogo.
Sio mimi tu ambaye sijaelewa Bili.
Ndiyo.
Nadhani tangu mwanzo wakati tunatoa ile habari ya Kajala kuposti kile na kusema Hamisa hivi na hivi, Wema pia hajaelewa. Lakini Wema baada ya kutokuelewa aliamua amfate Hamisa na kumwambia, jamani, mbona nashindwa kuelewa? Hebu njoo WhatsApp tu yajenge.
Okay, nadhani kwa upande wangu kwa kile ambacho nimekiona hapo, nadhani pia kwa mwana HAS_BILLION unaweza kutuambia kwa njia ya comment wewe pia kile ambacho umekiona. Mtafaruku umeanzia sehemu mbili. Umeanzia kwenye video za Rayvanny na umekuja kwenye video ambazo pia huyu amezipost. I mean video ambayo upande wa Hamisa Mobeto ameweka kwenye akaunti yake ya Instagram.
Lakini
hapo ndipo ambapo ugomvi ulianzia.
Yes. Kuna vitu vingi vimeongelewa Bili, comment za wadau. Kuna watu ambao wamesema, je, kama alibeba nguo na kuchange wigi linabadilishwa na vitu gani?
Yeah, sure.
Mimi sitaki kutia neno kwa sababu mimi sikuwa na Hamisa.
Ni unamaanisha wigi halibadilishwi?
Linabadilishwa,
lakini inawezekana pia kubadilisha, si
Sasa ndo nasema sitaki kusema ya kwamba alilibadilisha wakati uko na Hamisa, kwa sababu sikuwa na Hamisa, lakini nguo nini kila kitu vinawezekana, lakini siamini pia kama Hamisa anaweza eti akampeleka mtu kwa mwanaume. Serious, no. Hapana.
Hujaamini pia.
Bado.
Yeah, mwana HAS_BILLION pia bwana, ukitazama zile video kwa wale ambao wameweza kupata nafasi ya kuweza kuzitazama, baadhi ya video inatoa ngumu kuweza kuziweka kwenye upande wa YouTube kwa sababu sheria sasa hivi huwa haziruhusu, na ukizingatia pia ni kwamba Paula ni binti ambaye umri wake bado hauruhusu sana baadhi ya vitu kuweza kufanyika hadharani. Kwa hiyo kuna baadhi ya video ambazo zitatoa vigumu sana kuweza kuziweka mtandaoni. Lakini kikubwa zaidi ambacho ningetamani uweze kukifahamu ni kwamba kuna video za aina mbili tofauti. Video ambayo ameiweka Hamisa Mobeto kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ni video ambayo inatofautiana na ile ambayo Rayvanny aliposti kwenye akaunti yake pia ya Instagram. Video ambayo kwa upande wa Hamisa Mobeto ameweka kwenye akaunti yake ya Instagram ni video yenye urefu wa dakika 3 ambayo inamuonesha namna ambavyo Paula wa Kajala alivyokuwa kwenye gari. Nadhani ni gari ya Hamisa Mobeto. Nadhani Ni sekunde 3, yes.
ni dakika ni sekunde?
I mean sekunde 3. By the way, sio sekunde 3, ni millisecond 3. Nadhani video hii ambayo inaonekana kwenye akaunti ya Hamisa Mobeto inamuonesha namna ambavyo Paula alikuwa na furaha kuweza kupata nafasi ya kukutana na Hamisa, na Hamisa pia kumpeleka kwenye hiyo hoteli. Unajua?
Yes.
Lakini pia tukipata nafasi ya kuweza kwenda kwenye video ambayo alikuwa ameiweka hewani pia Rayvanny, ambayo ilikuwa inamuonesha namna ambavyo Rayvanny kwa namna moja ama nyingine pia alikuwa kwenye ulimwengu wa mahaba, na hiki ambacho pia kimeweza kuonekana ni video tofauti, kuanzia wigi, mavazi pia yalikuwa ni tofauti.
Nguo though yalikuwa na rangi nyekundu, lakini ni tofauti.
Yes. Yeah, hayafanani.
Hayafanani.
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo bwana Hamisa Mobeto ameamua naye pia kuweka wazi juu ya kile ambacho yeye moyoni ameweza kukipokea na kimemfikia kweli kweli.
Hatma ya sakata hili tutaendelea kuwajuza ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea hapa hapa HBTV.
Ndio.
Make sure tu umesubscribe, lakini pia umeclick ile bell, kengele na kutani on, yani ndio hivyo, kutani on kile ki post notification.
Ndio. Hakika.
Yes. Umeclick kile kibell kile kinakaa pale kikengele.
Ndio.
Alafu basi habari hizi zote zitakuwa zinakuijia wewe tu mara pap zitakapokuwa zimepanda hewani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.